Huu mchakato ndani ya chama tumemaliza, tusubiri tukishampiga mtu huko 3-0, na mara hii nakwambia ni mapema hapa, tuna harufu ya kushinda kwa zaidi ya 85%. Hiyo ndio uhakika. Kwa maana hayo, hivyo vikao vyetu vya chini hivyo tutakutana, tutaelezana, na mimi kama katibu mwenezi tutafanya ziara kuwekana sawa. Ni kweli, maana unapokuwa na uchaguzi unakuwa na makundi, si ndio? Na sisi ndani ya chama chetu huwa tunaruhusu makundi, lakini tukimaliza, tukimpata mgombea huyu ndo mgombea wetu, basi sote tunatakiwa tuungane, tumuunge mkono. Kwa maana ni kutoa wasiwasi kwamba wote wana CCM watarudi pamoja, tutaelezana kupitia vikao vyetu vya ndani ambapo tunavyo utaratibu wa kalenda yetu wa vikao, ili halina shida le isikupe tabu. Swala matumaini yetu ya mgombea, matumaini yetu makubwa tu, matumaini yetu wagombea wetu wote wawili makubwa. Nyewe washahidi, Mama Samia kule amefanya kazi kubwa sana, nani asiyejua? Zamani tulikuwa tunakwenda Dodoma sema saa 12 13, leo masaa 4 tu. Wewe kuna haki ya kumchagua mzee wa ubwabwa, sio kuna ule mwandazimu mwingine sio anauzunguka tu kule. Hapa Dr. Mwinyi hakuna kitu alichokiacha. Leo mfano ilani tu Dr. Mwinyi ilomaliza. Unamwambia ajenge skuli madarasa 1500 na kujengea madarasa 5000. Unamwambia ajenge skuli 10 tu, anakujengea skuli 61 tena G+3. Unamwambia tujengee barabara kilomita 196, Dr. Mwinyi anakujengea kilomita 1000. Unamwambia tujengee hospitali karabati 4 tu, anakujengea hospitali 10. Kuna sababu ya kumchagua mtu mwingine hapo? Unamwambia pensheni ya wazee wetu 20,000, anapandisha 150%. Anakwambia kula mzee 50 mzima baada ya 20. Na wale wazee wetu tunawatunza, kuna nasema kula 40 ya kawaida, kula na hii 50, flat screen bure, chakula bure, kukoga bure, mpaka gari ya wazee tumewapelekea kula wakatembee tembee. Kuna sababu hapa kumtoa Dr. Mwinyi? Unakwambia Dr. Mwinyi anakutoa kwenye masoko ya kutandika mapolo mekundu ile, anakuweka kwenye five style pale kama ile correct. Una sababu hapo namnyima Dr. Mwinyi? Lakini leo barabara zote tumezaliwa hapa, barabara zote zile tunaita feeder road na rural road, cement road. Leo unapita Tumpendai, Mombasa, Mbweni, unakatiza tu boda tu, hakuna mashaka. Hata traffic unamkimbia, unapita chochoro hivi. Huyo ndo Dr. Mwinyi bwana. Sasa kuna nini hapo? Kuna sababu. Ndio maana nasema na leo nasema tena, kampeni zetu hizi zitakuwa rahisi na Dr. Mwinyi tunaenda kushinda kwa sababu kazi aliyoifanya Wazanzibari wameiona, kazi aliyofanya Watanzania wameiona na wana CCM wameiona. Tunasubiri tu tukampiga mtu mapema. Leo unaenda kushindana na mtu hata hajawahi kupiga kura. Yeye mwenyewe hajawahi kumpiga mtu kura hata mtu mmoja. Sasa unaenda kushindana hata uchungu wa uchaguzi haujui bwana. Kwa maana hiyo napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu watu ambao watakaokwenda naye hawatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo nitataja hiyo ratiba ambayo itakayofuatwa. Kwa maana hiyo mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum litakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile.
Akipitia barabara kwa Raju, wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju Magereza, atakuja zake mpaka Miembeni round about, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia round about kuelekea ofisi za chama hapa Kiswandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndo kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale. Mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mao. Pale tutakapofika Mao ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi.